Bwana asifiwe. Neno la leo inasema nendeni mkazae matunda. Katika kitabu cha Luka 13 mstari ule wa 6 mpaka wa 9, aliyefika anaweza akasoma. Luka 13 mstari wa 6 mpaka wa 9, nendeni mkazae matunda.
Neno la Mungu linasema, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate.
Amen. Nendeni mkazae matunda. Bwana asifiwe. Maandiko yanazungumza habari za mtu maarufu aliyekuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akatafuta matunda katika ule mti wa mtini, hakuona matunda, japo ulikuwa umemea vizuri, una majani mazuri. Akamwambia mtunzaji wa lile shamba la mizabibu, akamwambia, tazama, sasa ni miaka mitatu ili huu mti umeendelea kuwepo, natafuta matunda siyapati matunda. Kitu gani kimetokea? Ukate, maana sasa unaharibu hata nchi, manake unakula mbolea bure. Bwana asifiwe. Wanaugharimia kuutengeneza, hawaoni kitu chochote. Akajibu akamwambia, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutie na samadi na kila kitu, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ufanye nini? Ukatwe. Bwana asifiwe. Huu ni mfano ambao Bwana Yesu aliutoa, na alikuwa na maana hii, mwenye shamba mwenyewe ni Mungu. Bwana asifiwe. Mwenye shamba ni Mungu, na mtini unawakilisha maisha yako binafsi kama Mkristo. Wewe na mimi, maisha yetu binafsi yanawakilisha ule mti uliokaa pale shambani kwenye mti. Na wewe na mimi tumepandwa na Mungu shambani mwake. Amen. Shamba ndio hilo ambalo Mungu ametuweka sisi, amekupanda, amekuweka hapo duniani, amekupa hiyo familia, amekuweka hapa kanisani. Amen. Popote pale ambapo Mungu amekuweka, hapo ni katika shamba la Mungu. Mtunzaji ni Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu yeye ndiye mtunza shamba. Anaangalia ile miti iliyopandwa, anatuangalia sisi tuliopandwa katika shamba la Mungu. Je, tunaendeleaje? Anaangalia afya zetu, nguvu yetu, anatupalilia, anatulisha neno lake, anatunywesha, anataka tustawi ili tuzae matunda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mazingira ya shamba lilivyotunzwa kulingana na mfano huu, mti wowote ungeweza kuzaa matunda kama ungekuwepo katika shamba lile, maana utunzaji ulikuwa bora. Walikuwa wanaweka maji vizuri, wanaweka samadi, na katika miti mingine yote ilikuwa inazaa isipokuwa ule mmoja tu wa mtini, kwa sababu tunaambiwa lile ilikuwa shamba la mizabibu. Hatuambiwi kwamba zabibu zilikuwa hazizai, manake zabibu zilikuwa zinazaa. Bwana asifiwe. Ila ule mtini ndio ulikuwa unaonekana hauna matunda, una majani mazuri lakini hauna matunda.
Kwa hiyo Mungu alipokuwa anakuja pale shambani hakuwa na mashaka kwamba katika mtini mwaka huu sitakuta matunda. Alijua atakuta matunda kwa sababu ya jinsi ulivyokuwa umemea vizuri. Amen. Kama miti mingine katika shamba ilikuwa na matunda, kwa nini ule usizae? Kwa nini usiwe na matunda? Amen. Kitu gani tunajifunza katika mfano huu ambao Bwana Yesu ametupatia sisi asubuhi ya leo? Tunajifunza nini? Kuna mambo kadhaa tutajifunza hapa kulingana na mfano ambao Bwana Yesu ametupatia. Fahamu, mwenye shamba ni Mungu mwenyewe. Mtunzaji ni Bwana Yesu mwenyewe. Na mmea ni wewe na mimi tuliowekwa na kupandwa shambani mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza tunajifunza hapa ni kuona jinsi mwenye shamba alivyokuja kuangalia matunda katika mti aliyoupanda, alafu alipoangalia akaona umestawi vizuri, una majani mazuri, lakini hauna matunda. Bwana asifiwe. Mti ulikuwa umestawi. Ni mfano ule ambao Bwana Yesu alipokuwa anaenda Bethania pale, akaukuta mtini, akaona jinsi ambavyo umestawi vizuri. Alipokwenda kuangalia akakuta hauna matunda. Lakini pia katika shamba hili tunaona mtini umestawi vizuri, una majani mazuri, lakini walipokwenda kuangalia hakuna tunda hata moja. Na ulikuwa ni wakati wa kupata matunda. Ndio maana alikuja kuangalia shambani kwake ili aangalie, je, atachuma kitu gani? Bwana asifiwe sana. Hiki ndicho ambacho kinatokea katika kanisa leo. Watu wanapenda kubarikiwa sana. Wanapenda kustawi sana. Na ndio maana katika nyakati za leo usipohubiri habari za kubarikiwa watu wengi hawakai. Wanatafuta mahali ambapo wataambiwa watabarikiwa. Ndio maana wakati mwingine tunaambiwa tupeleke vitu fulani fulani huko kwenye mahekalu, utafikiri ni uganga fulani wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kubarikiwa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ndiye anayebariki na ana masharti ya kubariki tunapolikubali neno la Mungu na kulitii. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 kuanzia mstari ule wa kwanza, anaelezea jinsi ya kulikubali neno la Mungu, kufuata maagizo ya Mungu. Ukisha yakubali na kuyafuata yale maagizo ya Mungu, anasema na baraka hizi zitakupata. Haleluya. Zile baraka zenyewe zitakupata kule utakapokuwa, pale utakapokuwa, kwa sababu umelishika neno lake, umeshika maagizo ya Mungu. Yale maagizo yanavuta baraka maishani mwako. Bwana asifiwe. Watu wanatafuta tu baraka, wanazikimbiza, wanaonekana wamestawi, lakini wasio na matunda katika maisha yao. Amen. Yesu anazungumza hapa leo, au Mungu anapenda kusema na sisi leo, kusudi la kupanda mtini katika shamba lile upate, Mungu atakapokuja apokee matunda. Mungu aligharimia lile shamba na ule mti ili upate kuzaa matunda. Ndio maana alimwangalia mwangalizi akasema, sasa huu mti una maana gani kukaa? Kuna haja gani ya kukaa hapa kwenye mti? Si tuukate ili tupande mti mwingine ambao utazaa matunda. Amen. Mungu ametuweka sisi nyumbani mwake ili tupate kuzaa matunda.
Ule mti haukuwa pambo la shambani. Mti wenye majani mazuri unaostawi vizuri usiozaa matunda ni kama pambo la shambani. Hatuweki pambo shambani, tunaweka mti uletao mazao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama Mungu ametuweka sisi nyumbani mwake ili tuzae matunda, kumbe na sisi pia sio mapambo wa kanisani. Haleluya. Hakuna sababu ya kusema kwamba oh, sisi tuko wengi kanisani. Tunataka kuona matunda maishani mwako. Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu anataka matunda. Usikae bure. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu kama ametuweka nyumbani mwake, anatulisha neno la Mungu ili lipate kutukuza. Hilo neno lipate kutukuza, lipate kutustawisha. Lakini likisha tustawisha, kisha tuzae matunda. Haleluya. Yesu anasema zaeni matunda yapasayo toba. Tunapaswa kuzaa matunda. Na kama matunda hayaonekani katika maisha yetu, basi wokovu wetu una tatizo. Una tatizo wokovu wangu, una tatizo wokovu wako. Kwa sababu Mungu akisha kukuzaa mara ya pili, anahitaji kuona matunda maishani mwako. Tunaposikiliza neno la Mungu, anaboresha ule mti, anakuboresha wewe na mimi. Ni kama anayetupruni. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 15, anasema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja kwetu linatusafisha, linatupruni, linatutengeneza na kuondoa maotea ili lipate kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe na mimi tunapaswa kuzaa matunda katika maisha yetu. Hatupaswi kuingia nyumbani mwa Mungu na kutoka pasipokuwa na matunda maishani mwetu. Haleluya. Namshukuru Mungu leo watoto wa Sunday School wamezungumza habari za matunda ya Roho Mtakatifu. Nikasema kweli somo limetimia. Maana watoto wameanza kuhubiri kabla ya neno lenyewe. Haleluya. Kwa hiyo tunaposikiliza neno la Mungu, Bwana anahitaji sisi tuone tunazaa. Ametuweka kanisani ili tuzae. Amen. Mungu hatafuti matunda mahali ambapo hajakupanda. Akisha kukupanda lazima matunda yawepo. Kitabu cha Mathayo 25 mstari ule wa 21. Soma. Mathayo 25 mstari wa 21.
Neno la Mungu linasema, bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako.
Haleluya. Asema vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu katika hivi chache, sasa nitakuweka mwangalizi wa vingi. Je, hata hicho kidogo umekifanya nyumbani mwa Bwana? Hicho kidogo umekifanya? Bwana asifiwe sana. Kama huwezi kufanya kitu kidogo, usitegemee utapewa kitu kikubwa ufanye. Si ndio jamani? Hakuna kitu kinaanzia katika ukubwa. Lazima kianzie katika udogo, kikue kile kitu. Hata huduma inaanziaga kidogo kidogo mpaka inakuwa. Amen. Kwa hiyo lazima uanzie chini ili Mungu aikuze huduma yako ikue. Amen. Namba 2, tunajifunza nini katika mfano huu? Mwenye shamba hakuona matunda katika mti. Mungu alitegemea matunda lakini hayakuwepo matunda. Alishangaa kwa kutokuona matunda katika lile shamba. Haleluya. Bwana asifiwe.
Mungu ametupa sisi karama za Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 4, hebu soma mpaka mstari wa 11. Na Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23.
Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 11, neno la Mungu linasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgaia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amen. Galatia 5:22 na 23.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Tumesoma habari za karama za Roho Mtakatifu, ziko 9 pale. Bwana asifiwe. Na pia na matunda pia tumeyaona. Hebu muulize jirani yako, karama yako mbona na wewe umeizika? Maana hiyo ni talanta ambayo Mungu amekupa, unapaswa kuifanyia kazi. Kila aliyeokoka Mungu amempa kazi ya kufanya. Ana kipawa, ana karama, ana huduma ya kufanya. Na maandiko yanazungumza kwa kufaidiana, sio ya kwako peke yako. Hicho alichokupa Mungu si cha kwako peke yako. Hivyo usiwe mbinafsi. Unapokuwa mbinafsi, kutotenda kazi yoyote nyumbani mwa Bwana au kutoitendea huduma uliopewa na Mungu, manake umeizika talanta yako. Ni sawasawa na wale watu watatu waliopewa talanta, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1, mwenyewe akasafiri akaenda zake huko mbali. Mungu amekuachia talanta, mwingine amepewa 5, mwingine 2, mwingine 1. Basi mwingine akaenda, yule wa 5 akaizalisha akapata 5 nyingine. Aliyepewa 2 akaizalisha akapata 2. Mwenye mmoja akaichimbia chini akasema, wewe moyo wako ni mgumu tajiri. Bwana asifiwe. Usizike talanta yako. Usiifukie. Anza kuitumia nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Mungu anasikitika sisi tunaposhindwa kufanya au tunapopoteza muda bila kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anataka tufanye, tuzae matunda. Lazima uzae matunda. Mwambie jirani yako, lazima uzae matunda. Amen. Ni lazima azae matunda. Ni lazima nizae matunda. Bwana anataka tufanye kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiingie nyumbani mwa Mungu na kutoka. Uelewe kwamba siku moja baada ya maisha haya utasimama mbele za Bwana. Na mkononi mwako lazima uwe na kitu cha kuonyesha. Wengine wanaonyesha hapa hapa duniani. Hezekia alipoambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake atakufa, alikwenda mbele za Bwana na kumwambia, Bwana, kumbuka haya niliyoyafanya mbele za uso wako. Alikuwa na kitu cha kuonyesha mbele za Mungu wake. Amen. Kornelio kitu chake alichokifanya kilionekana kwa Mungu. Akaambiwa sadaka zako zimefika wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Hakina Dorcas nao pia walionekana kile walichokifanya. Wewe na mimi tumefanya nini ambacho Mungu atasababisha sisi tupate ujira?
Tupate ujira kwa kile chema tulichokifanya kwa ajili ya Bwana. Tumewaleta wangapi kwa Yesu Kristo? Tumewaombea wangapi Mungu akawasimamisha na kuwatia nguvu? Tumewainua wangapi waliovunjika mioyo na kukata tamaa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunaifanya kazi ya Mungu. Usikae bure bila kutumika nyumbani mwa Bwana, mbele za Mungu wako, mtumikie. Amen. Mungu anapokuokoa anakusudi na wewe akutengeneze ufanyike kuwa chombo, uende ukatumike. Haleluya. Usikae tena pale pale. Kwa hiyo nyumba ya Mungu ni kama kiwanda cha kuzalisha watumishi waende wakatumike huko na kule na kule na huko. Amen. Bwana asifiwe. Tuzae matunda. So nini tunajifunza? Kitu cha tatu katika mfano ule ambao Bwana Yesu alitoa. Maandiko yanazungumza mwenye shamba alisubiri miaka mitatu. Hebu tuangalie pale Luka. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, mstari wa 7. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anakuwa na subira na sisi. Ana subira na wewe, ana subira na mimi ili tupate kukua. Amen. Kwa maana hiyo Mungu ni mvumilivu kwetu, hataki tupotee. Na ndivyo maandiko yanenavyo. Amekuwa mvumilivu kwetu ili tusipotee. Anatupa muda ili tuzae. Amen. Inawezekana Mungu amekutunza siku zote hizo mpaka leo ulisikilize neno hili. Inawezekana huu ni mwaka wako wa tatu, hata kama una miaka 10. Huu ni mwaka wako wa tatu. Amen. Mungu hakimbilii kuona matunda, anataka baada ukue, uimarike, usimame, uweze kujizatiti mwenyewe. Sasa utegemeze wengine. Amen. Mungu amekuhudumia akijua kwamba labda mwaka huu utazaa. Sasa uvumilivu wake Mungu usikufanye wewe kuahirisha kutumika nyumbani mwa Bwana. Usikufanye wewe usizae matunda. Amen. Mungu anakupa nafasi. Inawezekana na mwaka huu amekupa nafasi ili upate kuzaa matunda. Unajua, kwa sababu Mungu amekupa nafasi ili uzae matunda, ukikaa pasipo kufanya kazi ya Mungu utabadilika, utakuwa kazi ya kuharibu kazi ya Mungu. Amen. Ukikaa pasipo kufanya vile Mungu anataka, shetani atabidi akupe kazi. Amen. Kwa sababu lazima uzae. Na nyumbani mwa Mungu tunapojifunza neno la Mungu tunazaa yaliyo mema. Haleluya. Tunazaa yaliyo mema. Tusipoyafanya yale yaliyo mema, adui atatutumia tuzae yasiyofaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Si hata katika miti jamani, kuna miti ya matunda, sio? Kuna matunda mengine yanaliwa, mengine hayaliwi, mengine ni sumu. Ukila tu unaanza kulewa. Kwa hiyo kuna mimea isiyofaa, kuna uyoga unaliwa, lakini sio kila uyoga unaliwa. Uyoga mwingine ni sumu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kama unataka kubadilika, usiahirishe pale Mungu anataka ufanye. Usiseme kesho nitafanya. Fanya leo. Hauna ahadi na kesho, una ahadi na leo. Bwana Yesu asifiwe. Una ahadi na leo na Mungu wako. Kesho hiyo hatuijui. Kwa hiyo fanya leo kwa ajili ya Bwana. Mungu akikujalia kesho utafanya zaidi, lakini leo umefanya. Tuwe na faida kwa Mungu wetu. Tunapotumika, tunatumika kwa ajili ya Mungu wetu, ili Mungu atuone tunafaa, tunastahili kukaa nyumbani mwake. Amen. Bwana asifiwe. Kuna neno gumu tunajifunza la nne katika somo letu la leo. Jambo gumu tunajifunza, nasema katika mstari ule wa 7 akasema, tazama miaka mitatu inaja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate. Ukate. Mbona hata nchi unauharibu? Manake unaharibu ardhi. Unaharibu, unachukua nafasi mahali ambapo ulipaswa usichukue nafasi. Haleluya. Hili ni neno gumu sana. Ni neno gumu sana, ukate. Manake ukiukata tutaukausha, tutakwenda kupikia viazi. Utageuka kuwa kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno gumu tunapokuja katika maisha yetu ya kila siku. Sasa sisi tukikatwa tutakwenda wapi? Manake tuondolewe mbele za Mungu. Manake hatufai kukaa nyumbani mwa Bwana. Hatufai kutumika nyumbani mwa Mungu. Amen. Manake inawezekana kuukata pale alikuwa na nia ili aupande mti mwingine utakaozaa matunda. Bwana asifiwe sana. Sisi tunaposhindwa kutimiza kusudi la Mungu alilotuwekea kwalo, Mungu humweka mtu mwingine badala yako. Bwana asifiwe. Usipotimiza kusudi la Mungu, wengine mmetumwa hapa mpake kutumika nyumbani mwa Bwana. Usipolitimiza, itabidi nafasi hiyo aichukue mtu mwingine badala yako. Haleluya. Ukisoma katika Biblia, Mungu alimweka Sauli kuwa mtawala katika nchi ile ya Israeli. Lakini Sauli hakuwa mtii. Sauli hakufanya mapenzi ya Mungu kama alivyokusudia. Ikabidi Mungu amuinue Daudi amwandae kuchukua nafasi ya Sauli. Kwa nini? Kwa sababu Sauli alishindwa kutimiza. Anasema nimemtafuta mtu mwingine atakayefanya mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia Daudi alikuwa mchunga kondoo, alikuwa anashinda porini siku zote. Anakaa huko. Hakujulikana na watu wengi kama ambavyo wengine walivyokuwa maarufu. Ndio maana hata Samuel alipotumwa kwenda kupaka mafuta katika watoto wa Yese, walichaguliwa wale maarufu, akina Eliabu. Haleluya. Wenye six pack, wenye mafiga mazuri. Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia anasema alikuwa mzuri wa sura, alikuwa handsome, alikuwa amejaa vizuri. Walipomtazama kwa nje wakasema huyu ndo anaweza akawa mfalme. Hata kuhani naye nabii akasema yamkini ni huyu. Bwana akamwambia usiangalie sura. Mimi siangalii sura ya nje, naangalia moyo. Haleluya. Bwana anaangalia moyo. Kama wewe una moyo wa kumtumikia Mungu, atakupa nafasi ya kumtumikia Bwana. Haleluya.
Daudi akachukuliwa akawekwa nafasi ya Sauli. Hawakutegemea, hawakufikiri, lakini ndivyo Mungu alivyochagua. Amen. Unajua mpango wa Mungu hauwezi kusimamishwa na wewe kutokufanya kazi. Bwana asifiwe. Usipofanya sehemu yako, usifikiri kazi ya Mungu itasimama. Never. Kazi ya Mungu haisimami. Kazi ya Mungu itasonga mbele. Tuliikuta inafanyika, tutaifanya, itaendelea kufanyika tena na tena. Wewe usipofanya, wewe ndio unapata hasara, kwa sababu utakwenda mbele zake ukiwa huna kitu. Lakini kazi yake haitasimama, kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipohubiri, wengine watahubiri. Usipotoa, wengine watatoa. Amen. Hautaona hata siku moja kazi ya Mungu imesimama mahali. Sasa kama Mungu ameweka huduma ndani yako, kama Mungu ameweka kipawa ndani yako, uitumie. Usitake Mungu afanye replacement. Haleluya. Kama wewe ni mwimbaji hutaki kuimba, Mungu atamleta mwingine mwimbaji, na wewe koo lako litapata shida, utaimba tena. Bwana asifiwe. Si Mungu amelitengeneza koo lako ili umwimbie yeye, na wewe hutaki kuimba? Kwa hiyo Mungu atamuinua mwingine wa kushoto kwako, ataanza kuimba vizuri, mwenyewe utashangaa. Bwana asifiwe. Maneno makali lakini mema, yatakusaidia, yatakutoa mahali pale umejisahau. Usijisahau, kwa sababu Mungu kazi yake haisimami. Haleluya. Wala haikwamishwi na mwanadamu. Ukisema tu hauko tayari, mwingine anainuka pale pale bila kuchelewa. Kwa hiyo Sauli alipoanza kufanya vitu ambavyo Mungu hakutaka, akasema, Sauli, wewe unafikiri taifa la Israeli ni la kwako? Ulifikiri kabla ya wewe ili taifa lilikuwa wapi? Haleluya. Kanisa ni la Mungu. Amen. Na sisi tu viungo katika mwili wa Kristo tunaofaidiana. Kwa hiyo Mungu alichokiweka ndani yako si kwa ajili yako, ni kwa ajili yetu sisi sote. Tufaidike na wewe katika kile ambacho Mungu amekupa. Amen. Bwana asifiwe. Mwambie ndugu yako usiwe kwazo katika mpango wa Mungu. Mimi sitaki kuwa kikwazo. Mungu anisaidie. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa 3, Biblia anasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Amen. Usiwe kwazo katika jambo lolote, katika neno lolote, ili utumishi wako usije ukalaumiwa. Amen. Unaweza ukalaumiwa. Ni kweli wewe ni mtumishi, lakini unapata lawama. Utumishi wako unalaumika. Vile unavyofanya hawabarikiwi watu, hawafurahii. Amen. Inawezekana ni maneno yako, inawezekana mwenendo wako, inawezekana jinsi unavyofanya vinaumiza wengine. Ni kweli unafanya, lakini kwa kuumiza wengine. Haleluya. Mwambie jirani yako, ndugu yangu, usiwe kwazo, ila uwe baraka. Haleluya. Anasemaje? Ameinama eh? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Mungu ametupanda sisi sote ili tuzae matunda. Sasa tunda lako linapoliwa, mwingine anasema mwe kula embe mbichi, unakula basi, manake inakunya kwenye meno mpaka yanasisimka. Uwe tunda ambalo mtu akifanya anasema anasikia raha. Bwana asifiwe sana. Asikie raha unapotumika na yeye, anapokutumikia usikie raha mpaka unasema safi. Bwana asifiwe. Haleluya. Utamani kukaa naye, utamani kutumika naye, utamani kuiga anavyotumika. Usikie raha ukimwona mbele yako, usiiname ukimwona. Bwana asifiwe. Uwe na utumishi ambao mwingine anavutwa nao mpaka anasema kwa kweli napenda niwe kama mama huyu, napenda niwe kama kijana huyu, napenda niwe kama baba huyu. Akisimama nasikia raha, nasikia kubarikiwa, nasikia kuinuliwa, nasikia kutiwa nguvu, nasikia kuimarishwa. Haleluya. Ukiona watu wanatiwa nguvu namna hiyo katika huduma yako, manake wewe sio kwazo. Zidi kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Bwana aendelee kukukweza. Haleluya. Somo la tano tunajifunza katika kitabu cha Luka sura hii ya 13. Mtunzaji akaingilia kati. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 8 akasema, akajibu akamwambia, huyu ni mtunzaji, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema. Bwana asifiwe. La usipozaa sawa, ukate sasa. Mungu ametupa nafasi nyingine. Yesu ametupigania. Maandiko anasema yuko mkono wa kuume akituombea. Wengine tumepewa nafasi kwa sababu tuna muombezi Yesu. Ametuombea tuachwe tena ili tuonekana kama tutazaa. Haleluya. Sasa nafasi hii uliopewa wewe na mimi tusiitumie vibaya. Tutumie vyema tukiwepo nyumbani mwa Mungu. Wakati mwingine ni vizuri kukaa unajiuliza, hivi Mungu, mpaka umeniacha tena mwaka huu, unataka nini kwangu? Kwa nini umeniacha? Mbona jirani zangu ukuwaacha? Mbona rafiki yangu yule ukumwacha? Mbona yule alikuwa anafanya hivi na vile ukumwacha? Lakini Mungu umeniacha mimi, nimeendelea kuwepo. Una kusudi gani na mimi? Unataka nifanye nini kwa ajili yako Bwana? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hataki sisi tuwe mapambo katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 127 mstari ule wa 127 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao ni utumbo, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam hataona aibu wanaposema na adui langoni. Mungu anataka sisi podo lake lijae. Unajua mshale ni wewe na mimi. Haleluya. Hii sisi ni mishale ya Bwana. Anasema Mungu anataka mishale ijae, maana sisi ametuzaa. Anapochukua mshale anarusha kule, mwingine anarusha kule, mwingine anarusha kule. Amen. Bwana asifiwe. Unajua podo ni kinachobeba mishale, kinakuwa kama kirefu.
Inawezekana kama chombo hiki hapa kirefu, alafu mishale inajazwa huko ndani, alafu kunakuwa na kamba inakaa hivi. Sasa mwindaji anapowinda na ule upinde, anachofanya anauchomoa tu chwap, anapiga chwap, anapiga, haifuati kule. Mishale ikiwa michache, manake urushe alafu ukimbie tena ukauchukue saa ngapi? Hiyo vita utashinda kweli? Bwana asifiwe. Mungu anapotujaza katika nyumba yake, anataka sisi kama mishale tutumike kwa jinsi hiyo. Mshale mmoja unashika pale, mshale mmoja unapiga pale, mshale mmoja unapiga pale, mshale mmoja unapiga pale. Mishale inatawanyika. Haleluya. Wewe ni mshale wa Bwana. Amen. Wewe ni mshale wa Bwana. Mwambie jirani, wewe mwenzangu usiwe mshale butu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana ametuacha tena mwaka huu ili tutumike. Mungu ni Mungu wa rehema, ameturehemu, ametupa nafasi. Si kwa sababu mwaka jana tulifanya vizuri. Inawezekana mwaka jana tulivurunda vibaya mno, lakini Mungu ametupa nafasi tena, akasema tumwache mwaka huu tena, tumuone. Je, atafanya vizuri? Atageuka? Atatathmini kazi ya mwaka jana ili aiangalie mwaka huu aifanyeje, aifanye vizuri. Amen. Anatupa nafasi ya kutengeneza. Mungu amekupa nafasi ya kutengeneza. Amenipa nafasi ya kutengeneza. Tusije tukadharau nafasi tuliopewa. Usije ukapuuza nafasi uliopewa. Haleluya. Ona mti huu, mtunzaji anasema tuache na mwaka huu, na anafikiri alikuwa anaupeleka mwaka wa 4 sasa. Anasema ukizaa vema, manake utakuwa umeanza kuzaa, una faida. Lakini usipozaa basi sasa ukate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka wakatwe? Hamna. Wangapi wanataka kuzaa tena? Ubarikiwe na Bwana. Mungu auone huo mkono mwaka huu ukazae maradufu. Haleluya. Ukazae maradufu vingi. Haleluya. Ukafanyike baraka nyumbani mwa Bwana. Ukatumike isivyo kawaida katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Rehema zikiisha inakuja hukumu. Mungu akituendelea, rehema zake zikikoma, manake sasa tunatakia hukumu za Mungu. Tusifikie huko. Amen. Unajua Samueli baadaye alimlilia Sauli. Alimlilia sana Sauli. Mungu akasema na Sauli, nyamaza, mimi nimekwisha mkataa. Mimi nimekwisha kumkataa. Manake tayari Mungu ameshapata mtu atakayechukua nafasi yake. Tumwombe Mungu asitukatae. Haleluya. Bwana asitukatae. Kama ametupa nafasi nyingine kwa ajili ya utumishi huu, basi Mungu atujalie neema ya pekee, akujalie, akuwezeshe kufanya kwa spidi, usichelewe. Leo hii chukua hatua. Usishangae shangae. Chukua hatua ya utumishi nyumbani mwa Bwana kabla ya kukataliwa. Amen. Kabla ya kukataliwa. Usitake kukataliwa. Mimi sitaki kukataliwa. Naomba Bwana niwezeshe kufanya vizuri zaidi. Tena nifanye kama sijawahi kufanya hata siku moja. Nifanye zaidi ya vile nilivyofanya juzi na jana. Haleluya. Wala nisiangalie nilichokifanya. Unajua ukitaka kuwa mtumishi mzuri, usiangalie ulichokifanya. Angalia unachopaswa kukifanya. Angalia upungufu, usiangalie ulichofanya. Ulichofanya kimeshaisha. Haleluya. Angalia sasa upungufu uliokuwepo, unapaswa kufanya nini?
Haleluya. Bwana asifiwe. Hili ni neno kwa wakati wake. Yohana 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16, namalizia hapo.
Neno la Mungu linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sio sisi tuliyemchagua, ila yeye ametuchagua. Miongoni mwa watu wengi wanaozagaa huko na huko duniani, lakini Mungu amekuchagua wewe. Ona uthamani ulionao, ona uthamani nilionao mbele za Mungu, hata atuchague miongoni mwa watu wengi. Wewe na mimi tuna kitu gani kizuri kinachofaa, kinachostahili sifa mbele za Bwana hata tuchaguliwe, kama si neema ya Bwana? Maana maandiko yanasema mmeokolewa kwa neema, si kwa ajili ya matendo mema mlioyafanya. Haleluya. Tumeokolewa kwa neema, na kwa sababu ni kwa neema, basi Mungu ametuchagua akatuweka ili tupate kuzaa matunda na matunda yetu yapate kukaa. Hakikisha matunda unayozaa yanakaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusizae mapooza, tuzae vinavyokaa, vinavyodumu. Unapoendelea katika huduma yako, mwambie Mungu, nisaidie nisizae mapooza, nizae vitu vinavyokaa, vinavyodumu, vinavyoendelea katika maisha yangu. Haleluya. Asubuhi ya leo unapoondoka mahali hapa, ondoka na neno kwamba napaswa nizae matunda kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Bwana. Ipo siku atayadai, atayataka hayo matunda. Haleluya. Mstari wa 19 anasema kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa hiyo Mungu sisi ametutoa katikati ya ulimwengu. Haleluya. Katikati ya ulimwengu ametutoa huko, akatuchagua, akakuchagua binti Sayuni. Haleluya. Akakuchagua kijana, baba, mama, ili upate kumzalia matunda. Hebu simama pale ulipo sasa.